Hamjambo nyote, nina furaha sana. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa na marafiki wangu wote wanakuja kwenye sherehe.
Asante kwa kutualika. Tulileta kaka na dada zetu wadogo pia. Natumai ni sawa.
Karibuni. Hebu tazama mapochopocho ya vyakula.
Wow, sikukuu iliyoje! Sawa, kabla ya kula, wacha tuwafundishe kaka na dada zetu juu ya kukaa na afya.
Kwanza, unapotaka kula matunda na mboga, ni muhimu kuziosha kwanza, kwani zinaweza kuwa na kemikali nje.
Mama yangu huwa anasema kila wakati hakikisha chakula kimepikwa vizuri kuua vijidudu vyovyote. Kuwa mwangalifu kwamba nyama yako sio nyekundu sana na hakuna damu ndani baada ya kupikwa.
Achu! Ah, jameni, nadhani nashikwa na mafua.
Tunapaswa kuwafundisha kaka na dada zetu wadogo jinsi ya kupiga chafya kwenye viwiko vyao. Hey watoto, ni wazo zuri kuosha mikono yako mara kwa mara, hasa baada ya kupiga chafya, lakini pia kabla ya kuandaa au kula chakula, baada ya kwenda bafuni na baada ya kushughulikia takataka.
Nyote mnajua kwamba mnahitaji kutumia sabuni mkiosha mikono yenu, sio?
Na usisahau kukausha mikono yako vizuri.
Sawa, tule. Nani anataka kuomba? Ah, nilikula sana. Sasa nataka tu kujilaza juu ya kitanda cha bembea na kulala.
Wacha tuwawekee chakula kilichobaki kwanza. Ikiwa kuna chakula kilichobaki, funika ili nzi wasiweze kutua juu yake na viini vyao vichafu. Ni muhimu kutenganisha nyama mbichi kutoka kwa vyakula vingine ili usiwe mgonjwa.
Na hakikisha unapangusa meza na vitu vingine kama vibao vya kukatia mboga kabla na baada ya kupika. Sasa naenda kupiga mswaki. Raheli, njoo nikufundishe jinsi ya kupiga meno mswaki vizuri. Sugua meno yako mara mbili kwa siku, mara moja asubuhi na mara moja usiku kwa muda wa dakika 2 kila wakati, ukitumia dawa ya meno iliyo na fluoride ili kusafisha meno yako. Unapopiga mswaki, usisahau kusugua ulimi wako kuondoa bakteria yoyote. Kupiga mswaki meno yako hupunguza vijidudu na bakteria mdomoni mwako. Hiyo itafanya meno yako na ufizi ziwe safi na zenye afya. Hey, si tuchane nywele zako sasa? Njoo hapa, nataka kukusaidia kufunga nywele zako. Ukiwa na nywele ndefu, unaweza kuzifunga ili zisichafuke. Unahitaji kuosha nywele zako angalau mara 2 kwa wiki ili kutoa mafuta na uchafu. Hatutumii vichana vya watu wengine kwa sababu hiyo inaweza kueneza chawa kichwani. Hivyo vidudu vidogo vijinga vinapenda kuruka kutoka kichwa hadi kichwa. Vinaweza kusambazwa na vichana na kofia na vitu kama hivyo. Haya, nywele yako ni safi sasa, lakini vipi kuhusu uso wako Raheli? Je, umekuwa ukiosha uso wako mara 2 kwa siku na sabuni? Unapoendelea kukua, uso wako unaweza kuwa na mafuta zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kuweka uso wako safi. Unaposafisha uso wako, kuwa mwangalifu zaidi kwa sababu ngozi ya uso wako ni nyororo sana. Na si uso wako tu, ni muhimu kuosha mwili wako kila siku ikiwa unaweza, haswa ikiwa umechafuka au una jasho. Sugua sehemu tofauti za mwili wako kama makwapa, kinena, miguu na nyayo unapooga. Hakikisha unatumia sabuni kila wakati unapooga, sio maji tu, na utakase sabuni vizuri. Tumia taulo kavu kujipangusa kabla ya kuvaa nguo zako. Hivyo utaweza kuepuka upele. Raheli, ni vizuri kuvaa nguo safi kila siku hata kama zile nguo ulizivaa awali hazinuki. Chupi safi ni muhimu sana kwa sababu bakteria zinaweza kukusanyika na kusababisha maambukizo. Si turudi kwenye sherehe sasa? Asanteni nyote kwa kuja kwenye sherehe yangu.
Tulifurahia na tulijifunza mengi juu ya kujitunza. Asante. Hey watoto, hakikisha unavaa viatu, sababu unaweza pata minyoo kupitia chini ya miguu yako. Ardhi ni chafu.
Kwaherini nyote.
Achoo! La, hapana, nilishikwa na homa.